Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema serikali kupitia Bodi ya Maktaba ya Tanzania imetenga fedha kwa ajili ya kununua vitabu vitakavyochapishwa na waandishi mbalimbali hapa nchini ili kuhakikisha wanapata faida baada ya kuchapisha vitabu hivyo. Waziri Mkenda ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizindua kitabu cha riwaya ya A Tangled Web kilichoandikwa na mwandishi Eunice Urio.
Kitabu tulichozindua, ukisoma hadithi yenyewe, hamna mahali popote inapokuambia jambo hili ndio lenye uadilifu, hii ni tabia mbaya. Hakikwambii moja kwa moja, isipokuwa ukisoma tu utampenda. Kwa mfano Upendo ambaye ni karakta mojawapo katika, utaanza kumwona ni mtu ambaye unampenda tu kwa sababu ya tabia zake na mwenendo wake. Alafu Miranda, utafika mahali utajiuliza sana, huyu mbona anakwenda hivi? Kwa hiyo kwa hadithi hiyo tayari natuma ujumbe wa maisha mazuri, uadilifu, bila kupiga kelele wala makeke mengi. Kwa serikali itaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo tumetenga fedha katika Bodi ya Maktaba ya Tanzania kwa ajili ya kununua vitabu, na vile vile tumetenga fedha kwa ajili ya kununua vitabu ambavyo vitakuwa vimeshinda tuzo ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu, tuzo ya taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu, ili kuhakikisha kwamba waandishi wa vitabu wakienda kuvichapisha wanapata faida. Kwa sababu kwa kweli kuna wachapishaji wengine wanaogopa kabisa kuchukua vitabu, maana ukichukua unaweza ukapata hasara. Mimi nampongeza sana Aishi Lema na kampuni yake ya uchapishaji. Yeye baada ya huyu Eunice Urio kuandika na hadithi alivyoiona ni nzuri, amepokea kile kitabu, amekichapisha, amekichapa na kopi zipo za kutosha. Kisiponunuliwa ina maana yeye anabeba hasara. Kwa kweli kachukua jambo la shaka kwa watu wengine wafanye. Tunatumaini kabisa kwamba kwa sababu kitabu ni kizuri, kitanunuliwa, kitamsaidia kurudisha faida.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Elimu Tanzania, Dr. Aneth Komba, amewaasa waandishi bunifu nchini kujitokeza kuandika riwaya na hadithi mbalimbali zitakazotumika kufundishia mashuleni.
Ni nafasi ya waandishi kuandika vitabu vya kutosha ili ifike mahali basi watoto wetu wajifunze kwa kutumia vitabu vilivyoandikwa na waandishi mahiri wa Tanzania. Ninakupongeza sana Eunice, na niwaombe waandishi wengine basi tuandike vitabu hivyo kwa ajili ya riwaya vya Kiingereza na Kiswahili. Lakini pia tuna uhitaji mkubwa wa vitabu vya hadithi za watoto, mashairi na kadhalika. Kwa hiyo waandishi, karibuni sana mwandike hivyo vitabu, na Eunice, kitabu chako utakapokuwa tayari ukilete Taasisi ya Elimu Tanzania kipate ithibati ili basi kiweze kupata idhini ya kutumika kwenye shule zilizoko Tanzania. Ni utaratibu wa kawaida tu wa kukiangalia kitabu ili kuona kwamba kina maudhui ambayo yanaweza kuwajenga Watanzania. Waandishi wote ninawakaribisha kuendelea kuandika na kuleta vitabu Taasisi ya Elimu Tanzania.
Naye mwandishi wa kitabu cha riwaya ya A Tangled Web, Eunice Urio, anaeleza changamoto alizokutana nazo wakati akiandika kitabu hicho.
Changamoto kwenye uandishi ziko nyingi. Kitu cha kwanza kabisa ni kwamba uandishi unachukua muda mrefu sana. Mpaka kuanzisha kitabu mpaka ukimalize kinaweza kuchukua mwaka, miaka miwili, hata miaka mitatu. Na katika muda wote unaoandika hamna pesa yote ambayo inaingia mfukoni kwa sababu ndio kwanza unazalisha. Hiyo ni changamoto moja. Changamoto nyingine pia ni kwamba pia kwenda masokoni, sio watu wengi wanasoma vitabu, kwa hiyo inabidi kuhamasisha watu kusoma vitabu, na pia kufanya promotion ya vitabu kidogo inakuwa ni ngumu, ili watu wajue hata kama kitabu mkiweka sokoni waweze kujua kwamba kiko sokoni, waweze kwenda kukinunua. Kuna vitu vingi ambavyo nafikiri serikali inaweza ikasaidia sio tu kuwasaidia waandishi, lakini kusaidia sekta nzima ya vitabu, ya uandishi wa vitabu, kuanzia mwandishi mwenyewe anayeandika, mpaka mchapishaji, mpaka mtu wa promotion, mpaka kwenye masoko. Kwa sababu kote huko ni kunachukua hela, kunachukua muda, na matokeo yake, malipo yake unajua kupata baadaye kabisa. Kwa hiyo katika huo mnyororo wote wa thamani, kama serikali inaweza kuangalia jinsi ya kusaidia ili kufanya kazi ifanyike kwa urahisi zaidi, itakuwa ni vizuri. Kwa sababu kusema kweli vitabu ndivyo vinaeneza utamaduni wetu, ndio vinaweka kumbukumbu ya maisha yetu, vinaweka kumbukumbu ya zama tunazoishi. Kwa hiyo watu wasipoandika, tutafika mahali miaka itaenda, tutaanza kuulizana, hivi zamani kulikuwa tunafanyaje? Hivi zamani tulikuwa kunafananaje? Kwa hiyo inabidi watu waandike, inabidi watu waweke hizo kumbukumbu. Na pia ni njia Ya kufundisha vizazi vijavyo kwamba maisha yalikuwaje na pia kuendeleza mila na desturi zetu.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, X na Facebook. Leila Mary, Daily News Digital.